God judges sin. Lakini kuna neno moja pale, wakati Paulo alisema kama Bwana ako upande wetu, nani ambaye atakuwa kinyume nasi? Sasa hiyo inamaanisha aje? Yesu ndiye atakaye hukumu dhambi, yeye ndiye atakalia kiti cha kuhukumu. Lakini sasa sisi tunamwamini huyo Yesu na tumetenda mapenzi ya huyo Yesu, alafu tunamkuta yeye ndiye ambaye anahukumu.
Ũcio. Yesu ũcio.
Kama yeye ako upande wetu, ni nani atakuwa kinyume yetu?
Rĩ.
Ya kwamba kila binadamu lazima ataapia kwenye kiti cha Yesu cha hukumu. Uwe mwenye haki, lazima utapiga magoti hapo uhukumiwe. Uwe mwenye dhambi, utapiga magoti hapo uhukumiwe. Sasa wewe uliyemwamini Yesu, ulifanya mapenzi yake, ulimpendeza, alafu uende kuhukumiwa, ukute hakimu ako upande wako.
Rĩ. Weke rĩ. Ria rĩ. Rĩ. Tuanĩri cira.
Sasa ni nani atakaye kushinda kwa hiyo kesi? Na hiyo sasa inamaanisha kama kanisa la Agano Jipya lazima tuwe upande wa Kristo more than 100%, ili tunapoenda kwenye kiti cha hukumu tumkute aliye upande wetu.